So one day one time, nimeingia hoteli, nimeenda swimo kama kawaida. So nikiingia pale swimo, nikienda kutoka, nikajiambia, naenda home aje. Wacha niende side ya Bouncing Castle nione venye kunakaa. So nikienda side ya Bouncing Castle, huko ndio rooms zilikuwa, nikapatana na dem fulani, nikamuuliza, "Hey, ni aje, ni aje, unaitwa nani?" Hey, hey. Tukaa hapo, tuka catch up. Tukakuwa in affection. So huyu dem alikuwa amenidhiki yani, hey, hey. Alinipea hug nikashindwa ni aje. Yaani ni wale watu ni thick, eh. So tukaongea ongea, nilikuwa tu nimesota. Yeye alikuwa anakaa kwa hizo rooms za hoteli, kumaanisha alikuwa babi fulani. Mimi nilikuwa nimesota, hata singeweza hata kumnunulia hata daso you guy. So tukaenda tu hapo kwa garden ya hoteli, lakini hata mimi ni baller. Nafanya nini kwa hoteli kama iko na marooms? Anyway, sasa tukaongea ongea, tukaongea ongea. Niko nasikia kitu inafaa kutembea. Ni vile tu sikuwa na pesa ya room. Hii kitu ingetembea. So tukapanga tutakuwa na tuta meet Zoom tuongee, Zoom meeting. Hey, Zoom meeting nani? Zoom meeting manye. Wapi? Dem hakushow up. Mimi tu nikanyamazia. So siku moja, unajua watu wajinga kujitaga IG. Mi nikaenda IG kufanya nini? Kufanya utafiti. Alafu yeye ni fala bado, anaweka chats zake, ni wale watu wa kuweka chats zake WhatsApp, sijui kitabu yangu nini. IG kuenda kuona. Nikaenda nikaona brother yake amempost. Na yeye na sisi yake wakiwa wamevaa uniform na Lexus. Nikajua huyu anarudi shule. Nikajua ni mtu wa shule. Nikamtext nikamwambia, "He, we," nikakuwa ni tu ya voice note. "Wewe rada ni gani? Kumbe uko ni mtu wa chuo." So ile Zoom meeting hakuingia, vile tulikuwa tumepanga, juu ilikuwa Jan na hii ilikuwa December vile tulikutana, ni kama alikuwa anaenda chuo. So moral lesson of the story, sometimes ni vizuri kusota. Juu kama huyo dem, mi ningekuwa na do, ningelipa room ingine hapo, ama ningeongeza another, inakuwaga 3K for another extra person in the room. Nibomoe hiyo kitu. Juu yenyewe alikuwa ameingia box. Hii, alikuwa ameingia box sana. Hey, kusota for once imenisaidia kwa hii maisha. Sasa ningekuwa nakula nini, muororo. Ningekuwa na muororo huko ndani nakula tu hapo makabeji na lakini makabeji si mnakulaga bado. Yaani nakula tu ile dishi ya jela. Alafu mnajua mnaniambiaga venye nakaa. Beauty is generic, not cosmetic. Venye nakaa tu beauty generic. Sahii labda ningekuwa manyu nimepigwa moshako, mani si fair. Anyway, kusota ilinisaidia hapo. Siwezi idharau.